Ndugu mtazamaji wa Utakatifu TV, TV yetu pendwa, niko na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa majina yangu naitwa Salome Mwampeta. Nataka kumuuliza swali moja mchungaji Mbarikiwa, kwa nini uko hivyo ulivyo?
Muda huu nakula mahindi, subiri nimalize kula mahindi ndio nitaongea.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji amesema eti ngoja amalize kula mahindi atanijibu swali langu kwamba kwa nini yuko hivyo alivyo.
Mama yetu sisi kula ni changamoto sana. Kwa hiyo ili ale kama ni nyama au samaki ni lazima umtolee steki tu. Yaani yeye hawezi kugusa, anataka aguse hivyo kama unavyomuona tu vidole hivyo anavyoweka. Anagusia vidole, hataki mkono uwe na michuzi. Wakati mwingine hata sisi wenyewe yani tuna kama hivyo baba anavyoshika hapo, basi mama anaweza kukuambia mwili umeanza kumuwasha tayari hapa ameona yani vitu ambavyo yani si kama vichafu vichafu. Na usipomchania hapo anapata sababu ya kutokula na anaweza kaondoka asile hiyo nyama au samaki uliyomwandalia. Mama, chapati ya ngapi?
Yeah.
Umemaliza ya kwanza? Mama, uendi mbinguni.
Kweli hivi ni vidogo. Hivi vidogo. Afu hapo bado mbili.
Bado mbili.
Hii ya mwisho na wewe, yani tunakuwa tunaenda kwa pamoja.
Baba amekula na wali.
Wewe ule wa sasa tunakufananishia. Zote mbili zitoke. Nataka nisikilize hiyo wali.
Ameisha aje aje.
Tuone mwenzetu nini kitamlimit hiyo zawadi. Kama haijaishia kwenye soda.
Nikuchanie mama?
Siwezi kushikia huko.
Baba atakuchania. Hata ukifikisha nusu mama anakupa zawadi.
Aniongoza popote ninapokwenda, natembea nuruni mwake. Haijalishi napita katika michongoma ya namna gani, inanichoma kwa namna gani, bado sitaacha kupita pembezoni humo, maana humo ndimo lilimo agizo lako. Haijalishi kuna vibaka na wezi humo, bado tunauona mkono wako. Njia hiyo imejaa makatili wa kutosha, nao ni wanadamu wawakilishi wa shetani. Kazi yao ni kuonea wengine na kuwafanya wengine wahisi wako duniani kwa majuto. Bado mawazo yako ni kutumulikia, tutakwenda, sitaacha kutembea nuruni mwako. Humo ndimo kuna ulinzi, na kwenda bado nitaenda sana, sitaacha kutembea nuruni mwako. E Bwana, nitakwenda. Mimi naweza kupotea, lakini kusudi lako bado litabaki pale pale. Yesu we, natembea, nitakwenda. Sisi kama kanisa lako tutatembea katika maagizo yako. Sisi tutakwenda kwa pamoja sawa sawa na maagizo yako uliotuagiza. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20.